Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Sikuamini kama nitakutana na Sheikh Jamali katika msikiti wake huu wa Jamia Mosque katika mji huu wa Nairobi, kwa sababu ni hivi jana au majuzi tulikuwa katika msikiti wa Mandhari tulionana hapo, lakini alhamdulillah nimeweza kuonana na yeye hapa na nimeweza kupata nasaha nyingi sana, nasaha ambazo zitaweza kunisaidia mimi hususan katika shughuli hii ambayo kwamba niko ndani yake, shughuli ya kusaidia jamii. Naweza nikasema ikiwa si nusu saa basi ni 1 hour nzima niko na yeye, na yuko tu katika kunipa mimi nasaha hususan katika gurudumu hili la da'wa. Lakini pia itakuwa nimefanya uchoyo ikiwa sitoweza kuwaambulia machache katika yale ambayo nimeyapata mimi, ni ili tuwape na nyinyi. Kwa hivyo nitamuomba atupe nasaha sote kwa jumla katika upande wa masala ya ni mambo gani ambayo tukiyafanya au ni dua gani ambayo kwamba tukiiomba tutaweza kuyafuta madhambi yetu, kwa sababu madhambi ni mingi tunayoyafanya.
Shukran, jazakallah khair. Abu Shuraim, mwanzo karibu Nairobi. Naona leo mvaa koti mashallah. Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tumezungumza mengi, lakini gurudumu la da'wa lahitaji subra, na hasatan ikiwa wahudumia jamii katika mambo ambayo jamii linapata mitihani, mathalan kama katika mambo ya matibabu, au watu wanahitaji maji, au kulisha maskini, au kujenga misikiti. Tuhuma huwa ni nyingi na mwanadamu lazima awe na subra. We fanya yako, endelea mbele. Wanadamu wengine hukaa wakazungumza, lakini lengo lako ni kumridhisha Mwenyezi Mungu. Lakini hayo yanamhusu Abu Shuraim zaidi, lakini kwa jumla hamu yetu kubwa takana tuwe na hamu ya kutaka kusamehewa madhambi, kwa sababu ukisamehewa madhambi utafanikiwa dunia na akhera. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijiwa na Abu Bakar radhiyallahu anhu ardhah. Abu Bakar alipokuja kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, allimni duaan ad'u bihi fi salati. Alisema, ya Rasulullah, nifundishe dua ambayo nitakuwa nikiomba ndani ya swala. Hali kama hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfundisha dua Abu Bakar, ambaye ndo best friend wake, rafiki yake wa karibu, akamfundisha hiyo dua. Dua yenyewe akamwambia, ukiwa ndani ya swala soma hii dua na useme, Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Na ni katika mafundisho na imekuja katika sunna ya kwamba tusome hii dua. Na ukisoma hii dua maana yake, Allahumma, e Mola wangu, inni dhalamtu nafsi dhulman kathira, kwa hakika nimefanya dhulma nyingi na makosa nyingi juu ya nafsi yangu. Wala yaghfiru dhunuba illa ant, na hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa wewe. Faghfir li, basi nakuomba unisamehe. Warhamni, au faghfir li maghfiratan min indika, naomba unisamehe. Warhamni, na unihurumie. Kwa hakika fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant, kwa hakika hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa wewe. Hii ndio dua Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomfundisha Abu Bakar, aliyemfundisha Abu Bakar. Abu Bakar alipokuja akasema, ya Rasulullah, nifundishe dua, niombe hiyo dua ndani ya swala yangu. Ikawa Abu Bakar waisoma ndani ya swala yake, na sisi pia tufate mkondo huo ili tupate kusamehewa. Ukisamehewa mambo yako yatakuwa sahali, dini yako itakuwa ina dini, utakuwa na istiqama, riziki yako Mwenyezi Mungu atakufungulia. Ikija katika watafuta watoto, Mwenyezi Mungu akikusamehe madhambi yako utapata watoto wa khairi. Yani kila mahali utakapokwenda au kila hatua utakayochukua Mwenyezi Mungu atakubarikia, kwa sababu mambo mingi sisi twashindwa kufanikiwa kwa sababu ya madhambi yetu. Mwenyezi Mungu asema, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, hakuna musiba itakayokupata ila ni wewe mwenyewe umejichumia kwa mikono yako na umejiletea kwa sababu ya madhambi zako. Kwa hivyo kaa chini useme astaghfirullah, ee Mola nisamehe, Ya Rabbi nisamehe kwa shari nilizozifanya. Ya Rabbi nisamehe kwa yale ulioniamrisha niyafanye sikuyafanya. Umeniamrisha niswali, umeniamrisha nifanye khairi, sikufanya. Ya Rabbi kuna mengi umenikataza nikayafanya, umenikataza nisidanganye, nimesema uongo mathalan. Ya Rabbi kuna neema nyingi ulionineemesha, wala sijawahi kukushukuru kwa hizi neema, bali hizi neema nimezitumia katika kukuudhi wewe. Ya Rabbi nisamehe. Kwa hivyo mwanadamu atakana awe ni mwenye kutaka kusamehewa. Kando na hayo, amwombe Mwenyezi Mungu msamaha kwa upungufu na kasoro aliyokuwa nazo katika ibada zake. Ndio maana tukiswali tukisema assalamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum warahmatullah, kitu cha kwanza tutasema astaghfirullah, astaghfirullah. Kwa nini? Kwa sababu swala uliyoswali hauwezi kuswali kwa ukamilifu, akili yako saa zingine hutoka nje na ukarudi, na sote hata pia sisi maimamu hutupata. Ndio maana tuomba msamaha. Kwa hivyo kutaka kufanikiwa kwetu ni kusamehewa madhambi zetu, kwa sababu madhambi huangusha mtu na kumwangamiza katika dunia yake, katika dini yake, katika akhira yake. Wa akhiru da'wana alhamdulillah. Shukran Abu Shuraim, karibu Nairobi.
Afwan, afwan, afwan.
Jazakallah khair.
Wa anta kadhalika, ili nisiharibu yale ambayo yalizungumzwa, basi nitawaambia tu shukran wa jazakumullah khair, na Mwenyezi Mungu amweke shekhe wetu na azidi kumpa moyo huu huu.
Mimi ndugu yako, mkubwa wangu Sheikh.
Ni ndugu yangu na ni shekhe wangu pia. Insha Allah Mwenyezi Mungu ampe moyo huu huu wa kuweza kutoa zawadi kama hizi nzuri. Hebu fikiria nusu saa mpaka 1 hour amenikalisha anipa nasaha, nasaha tu. Wako wapi watu wenye nafasi hizo za kuwakalisha watu kuwapa nasaha? Isipokuwa ni watu wachache, mmoja wapo akiwa ni yeye. Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.